Habari za wakati huu mtazamaji wa Inland TV popote pale ulipo, ni matumaini yangu kuwa umekuwa na siku njema kabisa, na nikukaribishe sasa katika taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo. Tuangazie mkusanyiko wa taarifa mbalimbali tulizokuandalia kwa siku ya leo. Jina langu ni Samuel Chem, karibu. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hii leo Juni 20 amempokea Rais wa Namibia Dr. Netumbo Nandi Ndaitwah Ikulu jijini Dar es Salaam. Rais Nandi Ndaitwah amewasili nchini kwa ziara ya kikazi ya siku 3 iliyolenga kuimarisha na kujadili masuala mbalimbali ya uhusiano na ushirikiano kati ya Tanzania na Namibia. Aidha, Rais Nandi Ndaitwah anatarajiwa kutembelea eneo la Magomeni Mwembechai jijini Dar es Salaam ambako aliwahi kuishi miaka 1980 alipokuwa mwakilishi mkuu wa chama cha SWAPO pamoja na kambi ya wapigania uhuru wa harakati za ukombozi barani Afrika iliyopo Kongwa mkoani Dodoma. Ziara ya Rais wa Jamhuri ya Namibia na inaendelea kudhihirisha uhusiano wa kindugu na kihistoria kati ya Tanzania na Namibia uliojengwa katika misingi ya harakati za ukombozi wa Afrika, mshikamano na ushirikiano wa maendeleo unaonufaisha wananchi wa pande zote mbili. Rais Nandi Ndaitwah anatarajiwa kuhitimisha ziara yake nchini tarehe 22 ya mwezi huu wa sita kwa mwaka 2026.
Aidha, kesho atatembelea Kongwa mkoani Dodoma, ilipokuwa kambi ya wapigania uhuru wa Namibia na mataifa mengine ikiwemo Afrika Kusini, Angola, Msumbiji na Zimbabwe. Eneo hilo ni kielelezo tosha kwa mchango mkubwa uliotolewa na nchi yetu kwenye ukombozi wa bara letu. Ndugu wanahabari, licha ya uhusiano mzuri wa kihistoria uliopo baina ya Tanzania na Namibia, bado tuna safari ndefu ya kuhakikisha kuwa uhusiano huo unaendana na kiwango cha maendeleo ya kiuchumi kwa mataifa yetu na wananchi wetu.
Feel at home whenever we visit. Namibia and Tanzania have historically enjoyed excellent warm relationship dating back to the liberation struggle, during which Tanzania provided the principal political, diplomatic, and logistic support to the liberation of Namibia and its independence. And we have no doubt that under the strong leadership of Your Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the Republic of Tanzania, the cooperation between Namibia and Tanzania will continue to be strengthened.
Jumla ya wahitimu 1001 wa mafunzo ya polisi jamii kutoka kata 7, mitaa 10 na vijiji 7 mkoani Geita wamekuwa mstari wa mbele katika kulinda usalama wa wananchi na mali zao kwa kutumia elimu waliopewa wakati wa mafunzo hayo. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Chato, Lous Bura, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela wakati wa hafla ya kuhitimisha mafunzo ya polisi jamii ya mwaka 2025 2026. Akizungumza katika hafla hiyo, Bura amewataka wahitimu hao kujiepusha na vitendo vya uhalifu na badala yake kuwa sehemu ya suluhisho la changamoto za kiusalama kwa kushirikiana na vyombo vya dola pamoja na wananchi katika maeneo wanayoishi.
Maarifa na stadi mlizopata washiriki zitaongeza uwezo wa kukabiliana na changamoto za kiusalama kwa weledi, nidhamu na uzalendo mkubwa. Ndugu washiriki, kuhitimu mafunzo haya si mwisho wa kujifunza, bali ni mwanzo wa utekelezaji wa majukumu mapya. Na wasihi mkatumie elimu mlioipata kulinda maisha ya watu, mali zao na kuhakikisha shughuli za uzalishaji katika mgodi zinaendelea katika mazingira salama na yenye utulivu mkubwa.
Mafunzo hayo ya polisi jamii ya mwaka 2025 2026 yamefadhiliwa na mgodi wa dhahabu wa Geita Gold Mine Limited GGML, ikiwa ni sehemu ya mchango wa kampuni hiyo katika kuunga mkono juhudi za serikali za kuimarisha usalama na maendeleo ya jamii.
Program was designed to empower local people to become active partners in maintaining peace, promoting lawful behavior, sharing information, and helping prevent crime before it happens.
Mbunge wa jimbo la Geita mjini anawapongezeni sana sana wawekezaji wa mgodi wa GGM kwa kuendelea kuwaunga mkono, kushirikiana na serikali pamoja na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira ambayo ni salama kwenye mazingira yetu. Mbunge anasema hongereni sana mgodi wa GGM.
Naye kamanda wa polisi mkoa wa Geita Savia Jongo amesema lengo la mafunzo hayo ni kuendelea kuimarisha vikundi shirikishi vya ulinzi ili kupunguza vitendo vya uhalifu ndani ya mkoa huo.
Falsafa ya polisi jamii imeunganisha jeshi la polisi, wananchi na viongozi katika jamii katika kubaini, kutatua changamoto na migogoro mbalimbali. Lakini tumejitahidi sisi jeshi la polisi kuhakikisha tunatoa elimu za kisheria, kuimarisha ushirikiano na uaminifu, pamoja na kuviimarisha vikundi vya ulinzi shirikishi sambamba na sungusungu. Hii imechangia sana kupunguza uhalifu ndani ya mkoa wa Geita.
Tumejifunza ukakamavu, tumejifunza namna ya kuishi na jamii, tumejifunza namna ya kuhitimisha, kulinda, kuweka ulinzi katika mitaa yetu.
Inabidi tuwe na utaratibu, si ndio hivyo eh? Inabidi tuwe na utaratibu ili mambo. Baada ya kuwa wahitimu sasa wameshamaliza kupata chakula eneo hili, na nyinyi mtaungana.
Fanya sasa hivi hapa tunaenda kuchapa kazi vizuri na kwenda kutekeleza viongozi watakachokwenda kutuambia.
Wahitimu hao wanatarajiwa kuwa mabalozi wa amani na usalama katika kata, mitaa na vijiji vyao kwa kutoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na kutoa taarifa za matukio yanayoweza kuhatarisha usalama wa wananchi na mali zao. Ripoti ya Joel Maduka kutoka mkoani Geita.